Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amezuru kaunti ya Pokot Magharibi kutathmini mahitaji ya vyakula kwa wenyeji ambao wanakabiliwa na baa la njaa. Kaunti 13 zimeathirika na baa hilo humu nchini. Collins Shityabai ameandamana na waziri huyo na anaungana nasi hivi sasa. Shityabai.
Kweli kabisa Mashirima, katika kaunti ya Pokot Magharibi zaidi ya watu 200,000 wanakabiliwa na baa la njaa, na sasa waziri wa ugatuzi amefika hapa ili kutathmini hali ilivyo, na wakazi wengi wa kaunti ya Pokot Magharibi karibu 80% wanategemea mifugo, na amefika hapa ili kuhakikisha kwamba serikali ya kitaifa inaungana na serikali ya kaunti kufungua kituo hiki ambacho kitakuwa kikiwasaidia wakulima wafugaji kuweza kuuza mifugo yao na kuchinjwa hapa. Moja kwa moja nitazungumza naye waziri. Sasa waziri, kufunguliwa kwa kituo hiki ikizingatiwa kwamba wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wanakabiliwa na baa la njaa na wako na mifugo, kituo hiki kitasaidiaje swala hilo?
Kitasaidia kwanza kupeana nafasi kwa wafugaji kuweza kuleta mifugo yao hapa, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ili waweze kuchinjwa na kuuzwa kwa soko za nje na vile vile soko za humu nchini. Na tutakuwa tunaomba ya kwamba wakati tuna kiangazi kama sasa, wakati kuna ukame, wafugaji wanaumia sana, sababu wakipoteza mifugo yao uchumi wao umezorota kabisa. Na tungependa kutumia vifaa kama hivi tuweze kuwahimiza walete mifugo yao, haswa wakati mifugo haijadhoofika sana kwa sababu ya ukame ama kiangazi. Hiyo itawasaidia waweze kupata bei nzuri kwa mifugo yao, na vile vile waweke pesa kwa mifuko yao, na wakati mambo yanakuwa sawa wanunue mifugo mingine tena naweze kuleta hapo. So tuna furaha leo kurudi West Pokot, sio tu kwa mambo ya njaa, lakini kuweka mikakati ambayo italeta manufaa makubwa kwa wafugaji, sio tu kwa kaunti ya West Pokot, kaunti jirani ya Baringo watakuwa wanaleta mifugo yao hapa, vile vile kaunti jirani ya Turkana na hata jirani zetu wa Karamoja kule Uganda pia watakuwa wanaleta mifugo yao hapa. So tuna furaha kuwa hapa kushirikiana na serikali ya kaunti ya West Pokot, Professor Lonyangapuo na vile vile European Union ambao tunafanya kazi nao kupitia ule mpango wa Ideas. Tumechukua kaunti 15, kwa kila kaunti tunatoa milioni 110, na kaunti zenyewe pia zinatoa pesa yao. Kama hapa kaunti ya West Pokot imetoa milioni 51 ili tuweze kukamilisha mradi huu. Asante.
Gavana, hii mradi itasaidia watu wangapi katika kaunti hii yako ya Pokot Magharibi?
Vile umesikia kutoka kwa minister na wageni wetu ambao ni wahisani, ni kwamba hii mradi itafungua upande wa North Rift. Zaidi ya watu 300 mpaka 500 watapata 500 kila siku watapata kazi hapa, na wale watapata indirect jobs ni zaidi ya 2,000. Na hii njaa yenye imeumiza watu saa hii, na niko na county commissioner hapa, watu wetu not less than watu 200,000 wanahitaji chakula kuanzia Pokot North all the way to Pokot Central in the lowlands. So hii nafikiri miaka ijazo tutasaidika sana, kwa sababu wang'ombe wetu sasa watapata pay hapa hapa na ajira pia itakuja kwa watu wetu, na hiyo ndio matarajio ambayo tuko nayo. Na nyinyi wenye mnataka nyama, nyama nzuri itoka pande hii, msinunue kwingine in future.
Kama ulivyosikia Mashirima, ni mojawapo ya mikakati ambayo serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti imeweka ili kuhakikisha kwamba wafugaji pia wanaopatikana katika maeneo ambayo yanakabiliwa na uhaba wa chakula ama hali ya kiangazi pia inaondolea dhiki, kwa sababu wengi wa wafugaji ambao mifugo wao watakuwa kidogo wameanza kudhoofika, watapata nafasi ya kuuza mifugo wao katika eneo hili waweze kuchinjwa ili nyama iweze kusafirishwa katika maeneo mengine katika taifa hili. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shityabai na kurejesha kwako Mashirima.